Kwa majina naitwa Eva Kesi, ni afisa huduma DAWASA mkoa wa Temeke. Hii ni wiki ya huduma kwa wateja. Kauli mbiu inasema huduma shirikishi kwa wateja. Tumepita mtaani kwa wateja wetu kujenga mahusiano mazuri zaidi na wateja wetu, kupata taarifa mbalimbali na pia kusikia kutoka kwao kuhusiana na huduma zetu, kuzungumzia kuhusu huduma zetu, changamoto kama zipo. Kwa kweli wateja wanafurahia huduma zetu, na kwa wale ambao walikuwa na changamoto ndogo ndogo kama wateja wengine wameomba kukumbushwa namna ya kufanya malipo, tumeweza kuwaelewesha, na pia tumebeba zawadi kidogo kwa ajili ya kujenga pia mahusiano mazuri na wateja wetu. Kwa kweli wamefurahia na wanatupongeza kwa huduma zetu. Nipende kuwakumbusha wateja wetu ambao hii ni wiki ya huduma kwa wateja kwamba mkoa wa Temeke tumejipanga vizuri kwenye kutoa huduma zetu wote. Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba wateja wetu wanaridhika kutokana na huduma wanayoipata, kwa sababu serikali inatumia gharama nyingi kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma.
Hiki kitendo cha uongozi au wafanyakazi wa DAWASA kuwatembelea wateja majumbani ni kuleta uhusiano mzuri, tena ni nzuri. Wao wale ambao kidogo walikuwa wanajisahau wanajua wajibu wao sasa. Kumbe wanakuja. Maana tulizoea zamani kwenye simu, basi ni simu, mtu humuoni, humjui. Mimi hata nikikutana naye barabarani huyu najua huyu DAWASA huyu. Ehe. Na nyinyi kwa vile mmepita kuja kututembelea, ni uhusiano mzuri sana. Nimefurahia sana huu mtindo huo.
Kwa huduma ya sasa hivi kwa kweli tunashukuru, mmejitahidi sana, naona tunapata huduma kwa wakati. Maji yakiwa na matatizo mnatutangazia, tunaweka akiba maji, na kweli siku mnaosema maji yanarudi, kweli uhakika tunakuwa na hakika ya maji kurudi. Kwa kweli shirika letu safari hii mmejitahidi sana, na tunaombeni kwa Mungu muendelee hivi hivi.
Zawadi niliyopewa na DAWASA nimeipenda. Kwa mfano, nitafanyia kila kitu cha kumbukumbu yangu nitaweka kwenye kitabu. Unaona? Kwa mfano, na bili yangu ya maji na matatizo yangu naweza nikaandika kwenye kitabu cha nini. Ni rahisi mimi ukijua hiki kitabu kwa sababu kina nembo ya DAWASA. Tofauti na notebook nyingine unaanza kupekua, lakini hii ukiweka hivi unajua hata mtoto mdogo kama huyu ukimwambia kalete kile kitabu cha DAWASA atakuletea. Kwa hiyo utaendelea kuandika nini? Kumbukumbu zako.